Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya Yanga sasa hivi mambo yapo poa. Kocha tayari ametangaza mfumo wake mpya. Huyo ni kocha Juma Mwambusi baada ya kuwafanyisha mazoezi wachezaji wake kwa takriban siku chache, lakini pia wengine wakiingia kwenye timu hivi sasa. Tayari ametangaza mfumo wake ambao utakwenda kuwa wa mauaji pale ambapo ligi litarejea. Tayari kocha Juma Mwambusi ametangaza first 11 yake ambayo atakuwa anaitumia kwenye michezo kadha wa kadha. Na hapa tunakwenda kuangazia kikosi cha Juma Mwambusi pamoja na mfumo ambao amepanga kuutumia. Hebu twende tuanze kuutazama mfumo ambao atautumia Juma Mwambusi kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Moja kwa moja coach Juma Mwambusi amepanga kumtumia Faruku Shikalo endapo atakuwa sawa na ataendelea kuonyesha kiwango chake chenye ubora wa hali ya juu. Coach Juma Mwambusi amepanga kumtumia Faruku Shikalo kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa akionyesha tangu kwenye kombe la Mapinduzi na kuweza kuifanikisha klabu ya Dar es Salaam Africans kuweza kunyakua ubingwa. Hivyo Faruku Shikalo ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Dar es Salaam Africans. Lakini pia nambari 2 kwa upande wa kocha Juma Mwambusi ameutumia mfumo wa 4-3-2-1, ya maana kwamba mabeki wanne. Hivyo kwenye upande wa mabeki Kibwana Shomari atacheza nambari 2 kulia. Kibwana Shomari tumezoea kumuona kwenye eneo hilo, amekuwa ni moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu, hivyo ataendelea kusalia kwenye eneo hilo. Lakini pia nambari 3 ni Yasini Mustafa. Yasini Mustafa tunafahamu ubora wake kwenye timu ya taifa yumo na anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans. Hivyo kocha Juma Mwambusi amepanga kuendelea kumtumia Yasini Mustafa. Lakini pia nambari 4 ni bwana mdogo Dickson Job. Coach Juma Mwambusi ameingia kwenye timu, ameanza kumwamini kijana Dickson Job. Ana matumaini naye kwamba kuna kitu ambacho atakionyesha mbele yake. Lakini pia kwenye eneo hilo kuna wakati atakuwa anamtumia Bakari Nondo Mwamnyeto. Hiyo ndiyo mipango ambayo tayari amekuwa nayo kocha Juma Mwambusi. Lakini pia nambari 5 atacheza Lamine Moro. Hivyo kwenye eneo hilo kuna mabeki watatu ambao watakuwa wanagombaniana namba kiusawasawa, yani Dickson Job, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo kwenye eneo la defense kwenye upande wa Yanga litakuwa lipo hivyo. Lakini pia kwenye upande wa viungo wa katikati anacheza kiungo mkabaji Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ambaye mpaka kwenye timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaaminiwa na anaanza kutokana na kiwango chake bora, hivyo hakuna wa kumtoa kwenye eneo hilo, hivyo ataendelea kusalia kwenye eneo hilo. Lakini pia atasaidiana na kiungo mchezeshaji ambaye atakuwa anacheza namba 8 ambaye ni Feitoto, Feisal Salum Toto, ambaye pia atakuwa anaaminiwa kucheza namba 8. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atacheza Saidi Ntiba Nzokiza. Saidi Ntiba Nzokiza ameonyesha uwezo mkubwa kwenye timu ya taifa, japo ya wakati anaondoka ndani ya Yanga alikuwa ni majeruhi, lakini baadaye alivyopona akaendelea kucheza kwenye timu yake ya taifa na alipewa kitambaa, yani nahodha ndani ya kikosi cha Burundi, timu ya taifa. Saidi Ntiba Nzokiza kiwango chake bora, anaendelea kuaminiwa na kocha Juma Mwambusi, amepanga kumtumia kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kulia amepanga kumtumia Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda tunafahamu ubora wake, lakini pia tunafahamu umahiri wake. Ni mmoja wa wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao wana kasi. Hivyo kocha Juma Mwambusi anamtumia Tuisila Kisinda kutokana na spidi yake na nguvu zake na jinsi ambavyo amekuwa ananufaisha klabu ya Dar es Salaam Africans. Hivyo atacheza winga wa kushoto wa kulia, lakini pia winga wa kushoto Yacouba Songne. Yacouba Songne anaaminiwa na kocha Juma Mwambusi Kuendelea kucheza eneo la wing wa kushoto. Hivyo Yacouba Songne atacheza eneo hilo, lakini huku Fiston Abdul Razak pamoja na Michael Sarpong amewapa wote nafasi wawili, kwamba mmoja ambaye ataonyesha kiwango basi atapewa nafasi ya moja kwa moja. Hivyo kwenye eneo ambalo halina uhakika wa kupata namba moja kwa moja ni eneo la beki 4 na 5, yani wako watatu Dickson Job, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia vile vile winga wa kushoto Deus Kaseke pamoja na Yacouba Songne watakuwa wanapambania nafasi. Lakini pia kwenye upande wa kushambulia Fiston Abdul Razak pamoja na Michael Sarpong ambaye atafanya vizuri basi ataaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Juma Mwambusi. Je, kwa upande wako kwa kikosi jinsi ambavyo unakitazama na mfumo ambao amekuja nao Juma Mwambusi, je, Yanga watatoboa na wataweza kubeba ubingwa? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii ni Swahili Media. Nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.